Ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri. Inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mzee alikuwa anasimulia kwamba kule porini alikutana na kisanga kizito ambacho kama isingekuwa yeye kufanikiwa basi tungekuta yeye ndio amekufa. Na akasema kwamba kazi imekwisha kabisa na tukirejea mjini basi tutakuta kwamba huko kuna msiba tu. Je, ni kweli mzee huyu alikuwa amemaliza kazi ama ni fiksi tu? Karibu sana tuweze kujumuika pamoja kujua kilichoendelea katika sehemu hii ya 5. Simulizi hii na kujuza kwamba wakati tupa episode hii ya 5 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app imekwisha yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Kwa hivyo ni kazi kwako wewe kuweza kukimbilia huko kwa ajili ya kuipata yote. Mara baada ya kuingia porini kwa ajili ya kumaliza kazi, kilikuja kitu cha ajabu ambacho nimepambana nacho mpaka alfajiri. Ilikuwa ni vita nzito sana kwangu, ambayo kwangu ilikuwa ni mara ya pili kukutana nayo. Japo hii ya leo ilikuwa ni kubwa kidogo, lakini mpaka naishiwa nguvu kazi nilikuwa nimemaliza. Na kama ingetokea ningeishiwa nguvu kabla sijamaliza kazi, basi mimi ndio nilikuwa nakufa. Mungu wangu. Nilishtuka kweli kweli mara baada mzee huyu kuzungumza vile. Usishtuke kijana, hili ni jambo la kawaida kabisa kwetu sisi waganga. Kwa hivyo sasa mzee, kesho mnaweza kuondoka na kurudi tena kazini kwa sababu kazi imeshaisha. Na kuhusu sasa yule jamaa itakuwaje? Kazi imeshaisha nasema. Na hivyo mtakavyorudi tu mjini mtakutana na msiba. Msiba? Ndio. Msiba wa nani? Msiba wa adui yako. Amekufa lini mzee? Alfajiri ya leo. Na wewe umejuaje? Hii ndio kazi yangu mimi kijana. Wewe umeleta tu kazi kusudi ufanywe kazi yako, sio jukumu lako tena kujua kila kitu kinachofanyika zaidi ya kufanikisha tu kile ambacho umekileta basi. Na ni kitu gani ambacho kimemuua mzee? Walisema kwamba afe kwa nini? Kwa ajali. Basi kafa kwa ajali leo alfajiri. Asingekufa yeye basi mimi ndio ningekufa. Basi kijana, nina imani kazi imekwisha vizuri, japo ilikuwa ni nzito sana, lakini nashukuru imeisha salama kabisa. Japokuwa kuna wakati nilianza kuchanganyikiwa, lakini nilikuwa naamini kabisa kwamba nitamweza tu, asingeweza kushindana na mimi. Huko ndio tewe bwana, hakujawahi kabisa kushindwa kitu chochote kile. Basi tunashukuru sana mzee. Na vipi kuhusu mke wangu tena? Mke wako atarudi mwenyewe tu, wala hakuna haja ya kutumia dawa nyingine ile, kwa sababu yule ambaye alikuwa anamzuzu ameshakufa tayari. Mzee, unasema kweli kabisa mke wangu atarudi? Mara baada ya kifo atafukuzwa na ndugu wa huyo mwanaume, wakimwona kwamba yeye ndio nuksi wa kusababisha kifo cha ndugu yao. Kwa hiyo sasa utamwona mwenyewe tu akiwa anarudi kuomba radhi. Nina imani kabisa kwamba sasa hivi atatulia, kwa sababu kama ni adhabu atakuwa ameipata. Tuliagana tu na mzee Kidere, kuna nilikuwa siamini kwa kuona kwamba mzee huyu kazi ilikuwa imemshinda na alikuwa ameamua kutuondoa tu pale nyumbani kijanja. Tulikwenda kulala tu mara baada ya kujiandaa na safari ya kesho alfajiri kurudi kule ambako tulikuwa tumetoka, ili kusudi tuwahi kazini, japo tulikuwa tumepitisha siku mbili. Tuliamshwa kesho yake alfajiri ya siku ya pili kwa ajili ya safari, na kwa vile kulikuwa na baridi kali basi hatukuweza kuoga. Tulinawa uso tu. Kazi ya mwanangu, kazi yangu japo ilikuwa ni ngumu kabisa, lakini nimemaliza vizuri sana. Na kama ningekuwa ni mtu mwepesi pale mliponikuta mngekuta mzoga tu. Ukisema mzoga mzee utakuwa unamaanisha kitu gani? Nilimuuliza vile. Namaanisha pale porini ambapo mlikuja kunikuta mngekuta mzoga tu kwamba nimekufa. Da, pole sana mzee wangu, lakini mimi nakushukuru sana kwa msaada wako kusema kweli. Asante nawe pia.
Lakini sasa nilikuwa na ombi moja tu kutokea kwako, naomba unisaidie. Ombi gani tena mzee? Nakuomba sana kwamba jambo tulilofanya huko libakie kwa siri yako wewe. Watu wao ndio watakaozungumzia juu ya kifo hicho cha mgoni wako. Kifo hiki ni vigumu sana mtu kujua kwa vile mazingira yake hakuwa na ambaye ataka kuwa na wasiwasi kwa kuamini kwamba ni amri ya Mungu tu. Sawa mzee, nimekuelewa na nitafanya hivyo. Haya basi, nawatakia ni safari njema. Mzee Kidereko alimpatia Shedu kifurushi kidogo na kisha kumwambia, hii ni zawadi yako sasa. Na asante sana. Shedu alipokea kile kifurushi nikajua ni dawa, japo sikutaka kujua ilikuwa ni dawa ya nini. Sikuwa nataka kuuliza zaidi alikuwa amepewa kitu gani kwa sababu ile ilikuwa hainahusu mimi. Mara baada ya kila kitu kwenda kama ambavyo kilikuwa kimepangwa sasa, tulisindikizwa na vijana wa mzee Kidereko kwa baiskeli mpaka Mlalo ambako huko tulifika muda wa saa 1 hivi za asubuhi. Ilikuwa ni saa 1 kabla ya magari ya kuelekea Dar es Salaam kuondoka. Tulibahatika kupata tiketi kwenye basi la Umba. Basi la Shambalai lilikuwa limejaa tayari. Tuliingia na kisha kukaa kwenye siti ya watu wawili. Saa 2 gari liliondoka Mlalo na kuelekea Dar es Salaam. Shedu alikuwa anaonyesha alikuwa na usingizi kweli kweli. Safari ilipoanza tu aliuchapa usingizi, mimi nilikuwa naendelea kuangalia tu mji huu wa Mlalo. Akili yangu ilikuwa haiamini kabisa. Nilikuwa najua huyo mzee Kidereko alikuwa ametutoa tu pale nyumbani kisiasa tu ili kusudi tusiondoke tukiwa hatuna imani na yeye. Lakini nikawa najua kabisa kwamba mzee kazi ilikuwa imemshinda. Sifa ambazo alikuwa amenipatia Shedu na vile ambavyo nilikuwa nimekuta kule, niliona kama kulikuwa na tofauti kubwa, lakini sikuwa nataka kuumiza kichwa. Ukweli na uongo wa mganga nilijua ningeupata tu mara baada ya kufika mjini. Kwa vile ilikuwa ni asubuhi na mimi usingizi ukaanza kuninyemelea. Lakini jambo hilo lilikuwa limechangiwa na mazingira ya sehemu ambayo tulikuwa tumefikia. Siku zote sehemu ambayo usioizoea huwezi kulala vizuri kabisa. Basi na mimi nikajikuta usingizi ulikuwa unanichukua tu bila kujua. Shedu ndiye ambaye alikuja kunishtua kutokea kwenye usingizi. Yeye alikuwa ameamka muda ambao usingizi ulikuwa umeshanikolea mimi. Kazara, vipi, amka basi tupate chakula cha mchana. Ah, tuko wapi hapa Shedu? Nilimuuliza vile mara baada ya kuona tulikuwa tumefika kwenye kituo cha basi. Hapa tuko Korogwe hapa. Ah, ni saa ngapi sasa hivi kwani naona jua ni kali kweli kweli. Na saa 7 hii. Hey, kumbe nimelala masaa mengi. Tuliteremka pale Korogwe na kupata chakula cha mchana na kisha tukarudi tena kwenye basi na kuendelea tuna safari ya kurudi kwetu. Tulifika Chalinze saa 9:30 za alasiri. Tulipanda basi ambalo lilikuwa linafika Dar es Salaam saa 10:30 jioni na tuliingia makwetu muda ule. Na kwa vile muda ulikuwa bado, Shedu alikwenda kwake na mimi nikarudi kwangu. Nilishukuru sana kwa sababu siku ya pili ilikuwa ni Jumamosi ambayo hii kwa kawaida huwa nakuwa siende kazini. Kwa hivyo nilikuwa naamini kabisa kwamba ningekuwa na muda mrefu wa kupumzika nyumbani. Mara baada ya kula chakula ambacho nilikuwa nimekinunua, nilioga na kisha kujitupa kitandani, na kutokana na kutawaliwa na uchovu, usingizi haukuchelewa ukanichukua pale pale. Nilikuja kushtuka siku ya pili tena mara baada ya kugongewa na jirani yangu. Nilifungua mlango na kisha kutoka nje huko ambako nilikuwa nagongewa. Vipi jirani, habari za asubuhi, hivyo ulisafiri eh? Nzuri tu ndio nilitoka kidogo. Vipi? Mbona huko niaga jamani jirani? Na ilikuwa ni safari ya ghafla tu, samahani sana kwa hilo. Mke wako alirudi? Unasema? Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia eti mke wangu alikuwa amerudi. Alikuja hapa juzi pamoja na mtoto wako, alikusubiria sana mpaka usiku bila kutokea. Ilipofika usiku ilibidi sasa alale kwenye korido tu. Asubuhi ya jana ndio akaondoka tena. Na jana tena alikuja hapa bila kuwa na mtoto, alikaa mpaka saa 3 usiku akaamua kuondoka zake. Aliendelea kunifahamisha vile huyu jirani yangu. Atakuwa amekwenda wapi sasa? Kwa kweli jirani, siwezi kujua. Lakini ameondoka na kuniomba nimwekee mzigo wake vizuri na kusema kwamba atarudi tena kesho. Nia yake ilikuwa ni kwamba aingie ndani. Anasema kwamba anaweza kuja na fundi kusudi amfungulie mlango. Ni kwa nini ukuacha funguo lakini? Kama nilivyokuambia tu awali kwamba safari ilikuwa ni ya ghafla jirani. Basi kwangu kuna mzigo wa mke wako ambao ameuacha. Sawa.
Nilichukua mizigo ya mke wangu na kisha kuingiza ndani. Mara baada ya kuweka vitu vya mke wangu vizuri, sasa nilikaa kwenye kochi na kuanza kuanza na kuanzua kama kauli ya mganga na yale ambayo nilikuwa nimeyasikia hapa muda mfupi kuhusu mke wangu kurudi nyumbani, vilikuwa na uhusiano wowote ama ilikuwa vipi? Nilikuwa najiuliza pia kama mke wangu alikuwa amerudi, na maana kwamba ni kweli yule mwanaume alikuwa amekufa kwa ajali kama ambavyo mganga alikuwa amezungumza, ama kulikuwa na jambo jingine tu ambalo lilikuwa limetokea na kumsababisha mke wangu kurejea nyumbani. Nikiwa katikati ya mawazo kama hayo, sasa rafiki yangu Simon alibisha hodi. Nilimkaribisha ndani kwa vile mlango ulikuwa wazi. Simon aliingia akiwa anaonekana kuwa na jambo ambalo hili alikuwa anahitaji kuniambia. Mara baada ya kuketi sasa alianza kuzungumza. Pole sana na safari bwana Kazara. Asante. Mzee umetisha wewe. Kivipi sasa Simon? Jamaa tumemzika jana yule. Jamaa gani? Si mgeni wako Kazara ama namzungumzia jamaa gani? Ah, muongo kabisa wewe. Kweli kabisa Kazara, nakwambia tumemzika jana. Kwa kweli mimi na wote tuliosikia sababu ya kifo chake tulijua kabisa ni kifo cha kawaida. Lakini kwa vile ambavyo alivyonieleza Shedu nikastuka sana unajua. Unastuka nini sasa wakati hata mgoni wa Shedu naye alilamba udongo vile vile? Ni kweli kabisa alilamba udongo Kazara. Lakini kifo chake wengi walijua kabisa kilitokana na kumchukua mke wa mtu. Kilikuwa ni kama kifo cha miujiza fulani hivi, lakini kifo cha mbaya wako wewe kilikuwa ni cha ajali kabisa. Na tena ilikuwa na mara baada ya gari lake kugongana uso kwa uso na gari la mafuta. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajua kwamba labda pengine hicho kifo kimetengenezwa. Waliofika kwenye tukio wanasema kwamba wala kuomba maji. Alikufa pale pale dakika 0 tu. Na kumbe ni kweli eh. Nikajikuta nilikuwa nashtuka mara baada ya kusikia vile. Unamaanisha nini? Unajua kwa jinsi ambavyo alikuwa anazungumza yule mzee kule, mimi nilijua kwamba alikuwa anatudanganya tu. Nilikuwa nadhani alikuwa anatupatia moyo tu mara baada ya kuona kazi ilikuwa imemshinda. Na kumbe ni kweli kabisa bwana. Ya Shedu kaniambia yote kabisa yaliyotokea huko. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba yule mzee ni tishio kabisa Kazara. Hasa kwenye kazi za kulipa visasi kama hivi. Lakini pia mimi naamini kwamba adhabu aliyopewa huyu jamaa ni kubwa sana. Si ndio uliochagua mwenyewe adhabu ama ni namna gani? Simon akaniuliza pale na huku alikuwa ananikazia macho. Adhabu hii sikuichagua mimi, bali walinichagulia tu kusudi nimkomeshe huyo jamaa. Basi tena ni kujipanga upya. Vipi lakini shemeji amerudi? Nasikia amerudi juzi jioni na kulala hapa hapa. Asubuhi ameondoka tena. Inaonekana labda atakuwa ameenda nyumbani kwao. Sasa ndio mke wako atulia kama umemuua huyo jamaa. Akiendeleza tena tabia yake utaua wangapi? Simon aliuliza vile. Kwanza Simon, hebu ondoa hilo kabisa neno la kusema kwamba mimi nimeua. Kazi yote imefanywa na mganga na sio mimi. Nilijitetea vile. Kwa sababu ya nani sasa ndio mganga amefanya kazi? Kwa sababu yangu ndio, lakini sasa kwa uamuzi wa wengine, mimi nilikuwa namtaka mke wangu tu basi, sikuwa nataka yote hayo yatokee. Basi ndio hivyo, mke wako atarudi hapa na ujipange kuhakikisha kwamba kosa la awali halijirudi tena. Tukiwa katikati ya mazungumzo, mara mlango wa mbele uligongwa. Ilikuwa ni sauti ya mke wangu ambaye alikuwa anabisha hodi. Nilikuwa natamani ninyanyuke nielekee kumpokea, lakini nikaona aibu mbele ya rafiki yangu Simon. Nilimkaribisha tu kwa mdomo aingie ndani. Mke wangu alipoingia alikuja moja kwa moja mpaka ambapo nilikuwa nimekaa mimi na kupiga magoti pale pale na kuanza kuomba msamaha. Samahani sana mume wangu. Najua kabisa kwamba nimekukosea kwa yote ambayo nimekutendea. Nimeamini kabisa kwamba yote ni matawi. Shina ulikuwa ni wewe tu. Najua nimekuumiza sana mume wangu siku zote kiasi cha kukufanya uchanganyikiwe kabisa. Yote ilikuwa ni kiburi tu cha nazi kushindana na jiwe. Na leo hii nimegeuka bundi tu, kila kona nafukuzwa. Familia yangu nilipokwenda hawataki kabisa hata kunisikia. Mama naye hataki kabisa hata kuniona mume wangu. Sasa nitakuwa ni mgeni wa nani? Mume wangu Kazara, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako baba. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho kabisa uliyebakia. Na wewe kama utaamua kunifukuza mimi nitakuwa sina pa kwenda kabisa. Kazara Zara, mume wangu, nakuomba sana unipokee tumlee mtoto wetu Zawadi vizuri. Najuta hata kukukimbia baba. Nimeamini si wajinga waliosema usiache mbashao kwa msala upitao. Walikuwa na maanisha. Shemeji Simon, nakuomba sana uniombe msamaha kwa mume wangu Kazara ambaye nilimkosea kwa kuondoka bila hata kuaga. Zilikuwa ni hasira tu. Lakini leo hii ndio nimeamini kabisa hizo hasira zimekuwa ni hasara kwangu. Bado nakuhitaji sana Kazara wangu. Nakuhitaji mno katika maisha yangu mimi. Rudisha moyo wako nipoke tena baba. Na kuahidi kwamba sasa nitakuwa ni mke mwema katika maisha yangu yote yaliyobakia chini ya jua. Nakupenda baba Zawadi wangu, niko chini ya miguu yako baba. Kusema ukweli, mke wangu alikuwa analia kilio cha uchungu kuonyesha kwamba kweli alikuwa ameumizwa na yale ambayo yalikuwa yametokea. Yote yaliyotokea kwangu hayakuwa tatizo kwangu, zaidi ya mke wangu tu kurudi tena kwenye mikono yangu. Nilimuinua tu na kumkumbatia na kumweleza vizuri kwamba nilikuwa nimemsamehe. Nilimkumbatia mwanangu ambaye huyu alikuwa kwenye afya nzuri pamoja na mke wangu. Pamoja na kuumizwa na roho ya kifo cha mgoni wangu, lakini bado nikapata faraja ya ajabu mke wangu kurudi kwenye mikono yangu. Na kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa naamini uchawi upo na unafanya kazi. Maisha yalianza upya kabisa, na huku mke wangu kila kukicha alikuwa anajutia kile ambacho alikifanya. Na mimi nilimweleza yote ambayo alikuwa amefanya, nilikuwa nimemsamehe kutoka moyoni mwangu kabisa. Na hali ya utulivu ikarudi vizuri bila mtu kunitilia wasiwasi juu ya kifo cha mgoni wangu kwamba eti mimi ndio nilikuwa nimsababisha. Wengi walikuwa naamini kabisa kwamba ile ilikuwa ni amri ya Mungu tu kusababisha ajali. Maisha nayo yalikuwa yanaendelea mbele, na huku nilikuwa narudi katika hali yangu ya zamani kutokana na mapenzi mazito niliyopewa na mke wangu. Haikuchukua muda kutokea arudi. Alibeba ujauzito mwingine ambao hakuwa na matatizo nao kabisa. Hakuzungumzia kabisa kuutoa zaidi ya kuolea kwa ajili ya kusubiri siku ya kujifungua. Hali ile sasa ikanifanya niamini kwamba mke wangu kweli tukio ambalo lilikuwa limetokea limempatia fundisho. Muda ulipofika alijifungua mtoto mwingine wa kike ambaye huyu nilimuita Happy kutokana na furaha ya kurudi kwa utulivu ndani ya nyumba yetu. Watoto wetu wawili Zawadi pamoja na Happy walikuwa vizuri tu, na huku mama yao alikuwa anaonyesha kuwapenda na kuwajali tofauti na Zawadi alipokuwa mdogo, ambapo wakati huo alikuwa anabemendwa tu na mama yake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu na mimi nilikuwa nazidi kuyafurahia maisha. Mke wangu alichukua miaka 3.5 kutoka arudi kuanza mambo yake. Nakumbuka aliniomba sana tutafute msichana wa kazi kwa ajili ya kumsaidia kazi za nyumbani. Na kwa vile sikuwa nahitaji kubishana naye, nilikubaliana naye vizuri kabisa na kumpatia ruksa kutafuta mfanyakazi. Haikuchukua hata siku 3 msichana wa kazi alipatikana, na hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa amemwandaa hata kabla ya kunielekeza. Tuliendelea tu na maisha na huku familia yetu ilikuwa imeongezeka mtu mwingine. Waswahili kutokea Njombe huko wanasema kwamba kaniki hata ukiifua na mito na bahari zote duniani. Kaniki hata ukiifua kwa kutumia sabuni zote duniani, hata siku moja haiwezi kuwa nyeupe. Na pia hukukosea kusema kwamba la kuvunda halina gaubani. Kutoka mke wangu aliporudi alikuwa na tabia ya kunywa pombe, kitu ambacho mwanzo nilikikemea. Lakini sasa alikuwa ananibembeleza kwa kusema kwamba alikuwa amezoeshwa kule ambako alikuwa amekwenda. Na kwa vile nilikuwa nampenda sana mke wangu, nilimkubalia tu awe anakunywa siku moja moja. Sehemu ambayo tuliokuwa tukiishi kulikuwa na grocery karibu. Mara nyingi alikuwa anamtuma msichana wa kazi kwenda kuchukua pombe na kumletea ndani na kunywa. Siku nyingine niliporudi sikuwa namkuta ndani. Msichana wa kazi alikuwa ananieleza kwamba mke wangu alikuwa amemwambia kwamba kama nitarudi kabla hajarudi basi akamuite. Nilikuwa namtuma akamuite, japo muda kama huu alikuwa anatakiwa kuwa nyumbani. Alimfuata na baada ya muda akarudi akiwa amechangamka kidogo. Vipi mume wangu, umerudi zamani kutokea kazini? Ni kama dakika 5 tu zilizopita. Vipi, umeanza lini kwenda baa kunywa? Samahani sana mume wangu, leo jirani yetu Godi hapo alinipatia ofa hapo nje kwenye grocery. Hakuna shida, lakini naomba usiendekeze sana pombe. Mume wangu jamani, si leo tu na tena nimepewa ofa tu na jirani. Hakuna tatizo, lakini usiendekeze sana pombe. Kunywa siku moja moja sio mbaya ndio, lakini sio iwe kila siku alafu naenda kunywa huko huko ba. Na kumbe ukaribu na jirani yangu ulikuwa na maana pana zaidi ya ujirani tu.
Mke wangu alikuwa ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na jirani yangu ambaye mimi ninapokuwa kazini basi wanamfanya kuwa mke wake kabisa. Nakumbuka siku moja wakati nipo kitandani usiku, nilishtuka nikiwa nimelala peke yangu kitandani. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu nilikuwa naamini kwamba mke wangu atakuwa amekwenda tu msalani mara moja. Kwa vile choo pamoja na bafu vilikuwa nje, nilijua tu kwamba atakuwa ameenda kujisaidia tu. Nikajilaza na sikuchelewa sana, nikapitiwa na usingizi pale pale. Nilipokuja kushtuka baadaye nikashangaa kweli kweli kumwona mke wangu alikuwa pembeni yangu amezidiwa na usingizi. Siku hiyo kabla ya kulala nilijaribu sana kumgusa mke wangu, lakini akaniomba radhi kwa kuniambia kwamba tumbo lake lilikuwa limechafuka ghafla. Kwa vile hali ile haikuwa ikimtokea, nilimwacha tu na kuendelea tu kuchapa usingizi. Siku ya pili tena nilipomgusa akanieleza bado alikuwa akisumbuliwa na tumbo vile vile. Sasa mke wangu anasema kwamba naumwa tumbo, umetumia dawa gani? Sijatumia dawa yoyote ile mume wangu. Sasa utaendelea kuilea hali kama hii mpaka lini? Kumbuka kwamba mume wako lazima nipate haki yangu ya ndoa kutokea kwako mke wangu. Najua ndio mume wangu, samahani sana kwa hilo, kesho nitakwenda hospitali. Sawa. Naomba nisamehe sana mume wangu. Alizungumza vile na huku alikuwa ananibusu na kunifanya mwanaume nilegee kabisa kabla usingizi haujatuchukua. Kama kawaida yetu tulilala tukiwa tumekumbatiana kusudi kupeana joto mpaka pale kila mmoja wetu alipopitiwa na usingizi na kugeukia upande wake kwa kupeana migongo. Nilishtuka katikati ya usiku. Usingizi ulikuwa umenipaa kabisa na kujikuta nilikuwa peke yangu pale kitandani. Hata hivyo sikuwa na wasiwasi kwa kuwa nilihisi mke wangu atakuwa amekwenda msalani tu. Niliendelea tu kujilaza na kwa macho yangu nilikuwa naelekeza darini. Muda mrefu ulipita bila mke wangu kurejea ndani, kitu ambacho kikaanza kunipatia wasiwasi, labda tumbo lilikuwa limemzidia kule msalani ambako ameelekea. Nilinyanyuka kitandani kwa ajili ya kwenda nje kwa ajili ya kumwangalia. Nilifika mpaka msalani lakini sikuona dalili ya kuwepo kwa mke wangu kule. Nilijaribu sana kuliita jina lake lakini hakukuwa na jibu lolote lile. Niliingia mpaka msalani lakini bado sikuweza kabisa kumuona. Nilitoka nje na kujiuliza atakuwa amekwenda wapi. Nilizunguka nyumba nzima lakini bado sikumuona. Niliamua sasa kurudi ndani nikiwa na mawazo tele kwa kutomuona usiku wa manane kama huo mke wangu. Nilikaa kitandani nikiwa najiuliza maswali mengi. Nilikuwa nashangaa tu usiku kama ule atakuwa amekwenda wapi mke wangu. Nilikuwa nahisi labda pengine atakuwa amezidiwa usiku na kuamua kwenda nyumbani kwao. Lakini sasa nikawa napingana tu na wazo hilo kwa kujua kwamba kama ingekuwa hivyo basi lazima angenijulisha wakati tulikuwa tumelala kitanda kimoja kabisa. Asingeweza kuondoka peke yake tena kimya kimya, alafu na usiku wa manane kama ule. Nikiwa nimekaa tu pale kitandani, niliona mlango ulikuwa unafunguliwa kwa uangalifu mkubwa. Mtu ambaye alikuwa anafungua mlango alitulia kwa muda. Nilikuwa nataka nimuone ambaye alikuwa anaingia kwa kunyata, kwa kudhani labda pengine alikuwa ni mwizi. Mara baada ya mlango kufunguliwa sasa, mtu ambaye alikuwa anaingia alitanguliza mguu wake wa kulia na kisha mwili wake wote ulionekana. Alikuwa ni mke wangu, msikilizaji. Alikuwa katika vazi la kanga moja tu. Aliponiona alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli, mpaka kanga ambayo alikuwa amevaa ikamdondoka pale pale na kubakia mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Hakuiokota ile kanga, bali aliendelea tu kusimama kama mwanga tu aliyekamatwa wakati akijiandaa kuanga. Nilimwangalia na kushindwa kumuelewa ni kwa nini alikuwa katika hali kama ile. Vipi mke wangu? Nilivunja ukimya mara baada ya kumtazama kwa muda mrefu. Alishindwa hata kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza. Mke wangu, unatoka wapi? Natoka msalani, tumbo lilikuwa limenizidia nikachelewa kurudi. Ulienda choo gani? Ni choo cha nje kule. Kweli? Ndio mume wangu. Na sasa hivi ndiko ambako natoka huko, si ndio? Ndio mume wangu, alijibu vile mke wangu, na huku vidole vyake vya mkono mmoja vilikuwa vimewekwa mdomoni. Wakati mimi nilipokuwa naingia msalani, wewe ulikuwa wapi? Kwani wewe umekwenda msalani saa ngapi? Hebu kwanza vaa nguo yako. Nilipozungumza vile sasa, aliinama na kisha kuokota kanga yake na kujifunga vizuri, na kisha alisimama pale pale na kuendelea tu kuweka vidole vyake mdomoni kama mwanamke ambaye huyo Alikuwa anatongozwa kwa mara ya kwanza. Mke wangu nakuuliza kwamba ulikuwa wapi? Nilikuwa msalani tu hapo mume wangu. Aling'ang'ania tu na jibu lake lile lile. Sio kweli kabisa. Nimestuka kutokea usingizini muda mrefu na nimekaa macho muda mrefu. Nikawa na wasiwasi labda pengine umezidiwa na tumbo. Nikatoka mpaka msalani lakini sijakuona kabisa. Nimezunguka na kukuita nyumba nzima lakini sijakuona. Sasa huo msala ni msala gani ambao ulikwenda wewe? Nilimuuliza vile mke wangu, na huko nilikuwa namsogelea mpaka karibu yake kabisa, na niliweza kuhisi mapigo yake ya moyo yalivyokuwa akimwenda kwa kasi. Mke wangu alishindwa kabisa kunijibu, kitu ambacho kikanipandisha hasira na kunifanya nitambue kwamba kulikuwa na mchezo mchafu ambao alikuwa anaucheza. Nilimkazia macho na kumuuliza kwa mara nyingine tena kwa hasira, na huko nilikuwa navuta kanga ambayo alikuwa amejifunga na kufanya bakie uchi kabisa. Nataka uniambie ukweli, ulikwenda wapi? Na kama utanidanganya nitakachokufanya hutakuja kusahau mpaka utakapoingia kaburini. Ni mwaka wa 3.5 sasa hivi tangu moyo wangu umepona majeraha. Haujaridhika, umeanza kuchubwa chubwa tena. Naomba niambie ulikuwa wapi? Samahani mume wangu, nilipokuwa nikirudi kutokea msalani, nilipofika kwenye mlango wa Godi, aliniita kwake, lakini sijafanya na kitu chochote kile. Leo hujafanya na kitu, si ndio? Sawa. Siku zote ulizokuwa unakwenda kwako ulikuwa unafanya na kitu gani? Swali langu likampatia wakati mgumu sana kulijibu mke wangu. Alibakia tu alikuwa na umauma meno. Nilipata nafasi ya kuzungumza maneno mengine zaidi. Mke wangu, wewe ni kiumbe gani? Lakini wewe umenifanya nimechuma dhambi kwa ajili yako. Tumetulia vizuri tu miaka miwili mitatu, umeanza tena. Na kibaya zaidi ni ndani ya nyumba ambayo tunaishi hapa hapa. Wewe ni kiumbe gani? Umerogwa na nani kwa katika hali kama hii mke wangu? Naomba nisamehe sana mume wangu, ni shetani tu. Niko chini ya miguu yako, sintoweza kurudia tena. Mke wangu akanisogelea na kupiga kabisa magoti. Haya, nieleze ukweli sasa, tangu umerudi hapa nyumbani umeisaliti ndoa yako mara ngapi? Kwa haki ya Mungu kabisa mume wangu ni mara 4 tu basi. Na wanaume wangapi? Ni mmoja tu mume wangu, ni Godi tu. Ukweli wa Mungu tangu nimkubalie ni wiki ya pili tu sasa hivi. Hata hivyo nilikuwa najitahidi sana kumkatalia, lakini nimeshindwa kwa sababu siku zote amekuwa akinisumbua sana mume wangu. Amekuwa akinipatia ofa za pesa pamoja na pombe. Na siku zote kama unavyojua mume wangu shetani ana nguvu sana. Nikajikuta nikiwa namkubalia na kukusaliti kwa mara nyingine tena mume wangu. Najua ni kwa jinsi gani ambavyo nakuumiza, lakini nakuomba sana usiniache mume wangu Kazara. Pombe tu ndio sababu mume wangu nitaiacha. Siku aliyonipatia ofa ya pombe ndio ilikuwa ni mwanzo wa kunisumbua zaidi kimapenzi. Kwa kweli nilijitahidi sana mume wangu, lakini sasa nikajikuta nilikuwa nimemkubalia tu bila mimi kujua. Nakuomba sana usiniache mume wangu. Mama alishaniambia kwamba siku nikifanya ujinga kwako na kisha ukanifukuza, basi nitafute mahali pengine pa kwenda na nisirudi tena kwake. Na kweli mume wangu sitafanya tena ujinga wa pombe. Leo hii ndio ilikuwa ni mwanzo na mwisho. Japo kauli yake mke wangu haikuwa na nguvu kabisa kunishawishi kumsamehe, hasa mara baada ya kujua kwamba alikuwa ametoka kwa mwanaume mara baada ya kunikimbia kitandani na kwenda kufanya uchafu wake muda ule usiku. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaniuma zaidi ilikuwa ni dharau ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na jirani yangu Godi kwa kutembea na mke wangu wazi kabisa wakati anajua kabisa mimi mumewe nipo. Na kilichoniumiza zaidi kilikuwa ni kumshawishi kunitoroka kitandani na kuniacha peke yangu ndani. Roho iliniuma sana kusema kweli, kufanywa bwege kama vile. Kwangu ilikuwa ni dharau kubwa sana ambayo iliniumiza moyo wangu kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimedhalilishwa kiasi cha kutaka kulipa kisasi cha historia. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mke wangu hakuwa na kosa, lakini kuna watu walikuwa wanataka kuniona mimi ni nani. Nilipanga mwisho wa wiki niende tena kwa babu kumtia adabu.
Na tena mtu huyu sikuwa na huruma naye kabisa. Nilikuwa naapa kumbakisha jina tu, kwa sababu wote tulikuwa tumepanga nyumba moja hiyo hiyo. Na najua kabisa kwamba mke wangu anaishi na mimi kama mumewe, alafu bado namtaka na mtongoza. Na mbaya zaidi eti anamuita usiku wakati amelala na mimi ili kusudi aende kujilia. Nilikasirika kusema kweli. Nilimsamehe mke wangu na kisha kumwomba abadilike, la sivyo sitamuuliza kitu chochote kile na wala sitomfukuza. Mke wangu akanihakikishia kutulia kwa kusema kwamba hatarudia tena kosa kama hilo. Siku ile niliacha ipite tu, lakini katika moyo wangu nilikuwa na maumivu makali kweli kweli, pamoja na hasira kama ya nyoka aliyekanyagwa mkiani. Nilijitahidi sana kuficha kilichonikuta kwa watu wote, na huko nilikuwa naomba mwisho wa wiki ufike upesi kusudi nimfanyizie tu huyu jamaa. Siku zote mke wangu hakuacha kuniomba msamaha. Nilikuwa namwambia kwamba nimemsamehe kutoka moyoni kabisa na sio mdomoni, kwa hivyo asijali. Jirani yangu Godi, mara baada ya kugundua kwamba nilikuwa nimegundua hila zake za kumchukua mke wangu, akawa sasa natoka alfajiri na kurudi usiku kabisa wakati watu wote tukawa tumelala. Moyoni nikawa najisemea tu kwamba wacha arukeruke tu, lakini siku zake za kuishi duniani zilikuwa zinahesabika. Nikifika kwa mzee Kidereko basi lazima alambe udongo. Niliapa kwamba siri ile hataweza kujua mtu yoyote. Mara baada ya kumsamehe mke wangu nikajilazimisha sasa kuishi maisha ya kulazimisha furaha, na huko moyoni nilikuwa na maumivu makali kutokana na tabia za watu kumgeuza mke wangu kama ni jamvi la wageni. Na kwa vile dawa yao nilikuwa nimeshaijua, kwa hivyo sasa sikutaka kabisa kubishana na mtu. Zaidi nilikuwa napanga tu safari ya kwenda kwa mzee Kidereko kule Tewe kuwafanyizia wote ambao walikuwa wananisumbua akili. Hakuna ambaye alikuwa amegundua mabadiliko yangu kazini pamoja na nyumbani pia. Wengi walikuwa wanajua kwamba mahusiano yangu na mke wangu yako vizuri kabisa, na pia hata kitabia mke wangu alikuwa amejirekebisha. Hata safari yangu ya kuelekea kule Tewe Tanga nilifanya kwa siri yangu. Sikuwa nahitaji kabisa kumwambia hata Shedo ambaye huyu alinipeleka kwa mzee Kidereko kwa mara ya kwanza. Moyo wangu ulikuwa umeingiwa na uoga, kuiogopa aibu ya kuonekana bwege kama watu wangejua kwamba mke wangu eti alikuwa amerudia makosa yale yale, alafu bado mimi naendelea kuishi naye. Ijumaa ilipofika mara baada ya kazi, nilianza safari yangu, na huko nilikuwa namwaga mke wangu kwamba nilikuwa nakwenda nyumbani kwa wazazi. Nilikuwa nimeitwa mara moja. Mke wangu akanitakia safari njema vizuri tu, na huko alikuwa ananihakikishia kwa maneno mazito kwamba nimwamini yeye, tabia hizo za kuchepuka hana tena. Mume wangu, najua kabisa kwamba kwa sasa huniamini tena katika moyo wako, lakini nakuahidi leo mbele za Mungu wangu ambaye hakosekani kila sehemu, yeye ndiyo shahidi kwa yeyote ambayo nazungumza mbele yako muda mfupi kabla hujaenda kuwaona wazazi wako. Ni kweli kabisa kwamba nimekuwa kama kaniki ambayo haiwezi kubadilika rangi hata ukifua vipi. Lakini hili ambalo nazungumza mbele yako leo, kama nitarudia tena kosa, basi Mungu niko tayari anigeuze kiumbe chochote cha ajabu ama kuyachukua kabisa maisha yangu. Mke wangu alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa inatia uchungu. Alikuwa anazungumza vile maneno mazito yaliyotoa machozi na kunifanya niamini kwamba kiapo chake kile kilikuwa kinatoka kwenye moyo wake na kujutia makosa yote ambayo aliyafanya. Pamoja na kutaka kumwamini mke wangu, lakini bado nilikuwa namuona kama mjusi tu ambaye hawezi kugeuka kuwa nyoka hata kwa kumpaka unga. Nilijua kabisa kwamba kile kilikuwa ni kilio cha majuto, lakini mke wangu alikuwa na akili za mbuzi. Alikuwa hakawi kabisa kujisahau na baadaye kuendeleza tu uchafu wake. Lakini kwa upande mwingine, kiapo cha mke wangu nilikiona kizito kweli kweli, kwa kuwa alikuwa ameshaapa na kujichagulia adhabu mwenyewe. Kwa hivyo kama atarudia, basi utakuwa ni upumbavu wake. Wazo la kusitisha safari yangu lilikuja. Nikaona sasa hakuna haja ya kwenda kwa mzee Kidereko. Niliona ni bora tu nitulie na kufanya mambo mengine. Kwa kweli nilikuwa nataka kulipatia nafasi swala hilo la kuahirisha safari yangu, lakini aibu ya mke wangu kutembea na jirani yangu ilikuwa ni kubwa mno. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kila ambapo nitakapokuwa nikikutana na mgeni wangu, moyo wangu utakuwa unakosa amani kabisa kwa kukumbuka kwamba huyu alikuwa anakula mke wangu. Mara baada ya kusema matu kwa muda na huku nikiwa nashauriana na nafsi yangu, nilikuja kustuliwa tu na mke wangu ambaye huyu alikuwa anaonekana kunifuatilia kwa karibu. Mume wangu, najua kabisa kwamba huniamini, lakini namuomba Mungu tena na tena niepushe na tabia hii ambayo imekuwa ikikuchukiza kila kukicha.
Naomba unisamehe sana, japokuwa sijui kabisa wanawaza kunipatia adhabu gani. Lakini narudia tena na hapa mbele yako na mbele ya Mungu wangu, kama nitarudia tena tabia kama hii, basi nitakuwa sifai kabisa kuishi. Mungu, nitaomba nichukue tu maisha yangu kama adhabu. Mke wangu, mimi nimekusamehe kabisa kutoka moyoni, wala sina ambacho nilichokipanga kukufanyia hata kidogo. Lakini sasa huyu mshenzi atakiona. Mshenzi gani tena mume wangu? Godi atakiona huyu. Lazima awe mfano kwa kila mtu atakayekugusa wewe, kwa sababu nimechoka. Kila siku nafanyiwa mimi tu, kila siku mimi tu. Nilizungumza vile maneno hayo kwa uchungu mkubwa kweli kweli, japokuwa sikupenda mke wangu ajue dhamira yangu. Lakini mume wangu, nimekuahidi haitatokea tena, kwa sababu madhara yake nimeyaona. Nikifanya tena ni bora Mungu anigeuze kuwa mnyama tu, kwa sababu nitakuwa sifai tena kwa binadamu. Nimekuelewa vizuri kabisa mke wangu. Wacha niwahi tu usafiri, japo sina uhakika kama nitaondoka na gari gani, kwa sababu muda umekwenda sana. Sawa, nakutakia safari njema mume wangu. Wasalimie basi baba pamoja na mama na mashemeji pamoja na ofisi zangu zote, waambie nawapenda. Usijali, salamu zimefika. Niliwaaga wanangu na kisha niliondoka na nguo chache tu za kubadilisha kwa siku mbili tatu ambazo nitakuwa huko kwa mzee Kidereko. Na huko nilikuwa namuomba Mungu nirudi Jumapili usiku kusudi Jumatatu niamkie kazini kama kawaida. Niliondoka nyumbani saa 11 jioni mpaka sokoni na kisha kununua vitu vya kumpelekea mzee Kidereko. Mara baada ya kununua mahitaji muhimu sasa nilikwenda njia panda ambako nilibahatika kupata basi la Mwanza ambalo hili lilikuwa limechelewa kidogo kutokana na kuharibika njiani. Dereva sasa akawa anaendesha kwa mwendo wa kasi. Tuliingia Chalinze saa 4:30 za usiku. Niliteremka pale na kisha kwenda kutafuta nyumba ya kulala wageni. Nikalala pale mpaka siku ya pili saa 2 za asubuhi. Ndipo nilipopanda basi jingine la Shambalai kutoka Dar es Salaam kwenda Lushoto, Tanga. Niliwasili Mlalo majira saa 11 jioni hivi. Na kwa vile nilikuwa nimeshakuwa mwenyeji, nilikodi baisikeli mbili. Moja ilinibeba mimi na nyingine ilibeba bidhaa ambazo nilikuwa nimenunua kwa ajili ya matumizi ya kijijini, ambazo hizi zilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya mzee huyu Kidereko. Nilipofika nilipokelewa vizuri kabisa kwa furaha na yule msichana ambaye alitupokea siku ya kwanza kabisa. Na kutokana na muda mrefu kupita bila kufika pale kijijini, nilimkuta alikuwa na mtoto mdogo mwenye umri wa kama mwaka 1.5 hivi. Mara baada ya kupokelewa sasa nilikaribishwa vizuri chini ya mti na kupewa mkeka kwa ajili ya kujipumzisha. Mzee Kidereko sikumuona. Nikawa sasa najiuliza na kuamini labda pengine alikuwa amekwenda kwenye kazi zake za porini ama sehemu nyingine. Mara baada ya muda sasa nikamuuliza mtoto huyu wa mzee Kidereko ambaye muda wote nilikuwa nazungumza naye habari za safari. Vipi mzee, yuko wapi? Yuko ndani tu amelala, siku hizi amekuwa mgonjwa mgonjwa kwa sababu ya uzee na kazi za mikiki mikiki ambazo anafanya. Na kuna kazi moja hivi ilikuwa ni nzito sana kwake, akaifanya na kumfanya kuwa katika wakati mgumu sana. Sote tukajua kabisa kwamba mzee atakuwa amekufa. Alizimia kwa muda wa wiki nzima akiwa amelala tu kitandani. Tangu alipozinduka sasa ndio amekuwa akiumwaumwa mara kwa mara. Kwa hivyo muda mwingi anapumzika tu na kazi zake nyingine huwa zinafanywa na kaka. Habari zile kusema kweli zikanishtua sana mara baada ya kusikia eti mganga alikuwa anaumwa kiasi cha kufikia hatua ya kushindwa kufanya kazi zake na kumpatia mtu mwingine. Nilikuwa naamini kabisa kwamba uwezo wa mzee Kidereko ulikuwa ni karama kutoka kwa Mungu, lakini mtoto wake na uganga wa kujifunza ambao hauna nguvu sana. Nilimhoji huyu mtoto wa mzee Kidereko uwezo wa kaka yake kwa wateja ambao walikuwa wanakuja. Umesema kwamba kaka yako ndio anashika mikoba ya baba yenu? Ni kweli ana uwezo kama mzee ama? Kwa kweli sijasikia malalamiko kabisa kutokea kwa wateja, lakini kazi ikiwa kubwa sana ndio anaifanya yeye mwenyewe baba. Lakini kazi atakuwa anaweza kuimudu basi anafanya yeye mwenyewe. Kwa hivyo kazi nyingine zikiwa kubwa kubwa bado anafanya mwenyewe, sio? Ndio, bado hajaacha rasmi kabisa kwa sababu bado anamkomaza kaka. Lakini akikoma kazi zote atakuwa anafanya yeye mwenyewe. Sasa mimi nimekuja na kazi yangu hapa, nilikuwa nataka ifanye yeye mwenyewe. Itakuwaje sasa? Atakusikiliza tu vizuri na kama itakuwa nyepesi ataifanya kaka. Sema tu na kwa sababu hujafanya naye kazi kaka. Lakini kila kukicha amekuwa akivaa vizuri kabisa viatu vya baba.
Na mzee sasa huwa anaamka mida kama ya saa ngapi? Muda wake wa kuamka hivi umekaribia hapa. Kwa hivyo mgeni akifika anaonana na kaka yako, sio? Hapana, mgeni yote ambaye anatoka mbali lazima kwanza aonane na mzee mwenyewe kusudi kumpatia faraja ya safari yake ndefu kuja hapa kijijini. Haya, kama ni hivyo basi sawa. Tukiwa katikati ya mazungumzo, alituma mtu kuniambia kwamba nilikuwa nikiitwa na mzee ndani. Nilinyanyuka mpaka sebuleni kwake. Mzee Kidereko aliponiona alisimama katika kiti chake cha uvivu na kisha kunikaribisha. Oh, Kazara, karibu sana baba. Asante sana mzee, shikamoo. Marhaba, karibu sana. Asante, pole sana na matatizo mzee. Asante, lakini ndio maisha tuliyochagua, hatuna budi kukubaliana nayo tu. Vipi lakini unaendeleaje? Ah, ndio nimeshakuwa mgonjwa hivyo, sina zaidi ya kusubiria umauti tu unichukue basi. Hapana baba, niko na imani kabisa kwamba ukitumia dawa utakuwa sawa tu. Nilikuwa nampatia moyo mzee Kidereko. Hapana, pigo ambalo nimekutana nalo ni Mungu tu ndiye analijua. Lakini namshukuru sana kwamba hata nikifa leo basi kuna mrithi wangu nimemwachia. Japo sio kwa kiwango changu, lakini atawasaidieni sana. Ningekufa na kijongo kama dhoruba ile ingeniua bila kuacha mrithi. Lakini kwa sasa wala sina wasiwasi. Mauti wacha nichukue tu. Baba, lakini maneno gani hayo ya kuchoma moyo? Sio maneno mazuri kabisa kuzungumza hayo baba. Maneno ya mzee Kidereko yalikuwa yananikatisha tamaa. Kwa kuchoma moyo vipi tena kijana wangu Kazara? Wakati inafahamika kabisa kwamba kila binadamu lazima atakufa na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuishi milele. Ni kweli kabisa baba, lakini sasa basi tupatie maneno ya kutupatia faraja, si unajua tena tunakutegemea sana. Kazara, usiogope kufa kwa sababu kifo kipo hata usipotaka kukisikia, lakini kifo kipo tu, lazima utakufa. Kwani mzee wangu, hiyo kazi ilikuwa ni nzito sana kuliko hata ile ya kwangu aliyofanya miaka ile mitatu iliyopita? Nilimuuliza vile mzee. Hiyo mwanangu, temea mate chini kabisa hiyo. Unajua tunafanya kazi na watu wengi sana wenye nyadhifa serikalini na watu wa kawaida pia. Sasa kuna kigogo mmoja wa serikali ambaye nilimsaidia kupata ubunge, na nikamweleza kabisa kwamba ipo siku atakuwa mtu mkubwa sana serikalini. Kwake alikuwa anaona kama ilikuwa ni ndoto za mchana tu. Basi bwana, mara baada ya kupata ubunge tu akatajwa kwenye baraza la mawaziri. Alikuja hapa akiwa haamini kabisa kilichomtokea. Kwa kweli alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Nilimwambia kwamba bado namtengenezea mazingira kuwa rais kabisa. Na kwa kweli nyota yake ilikuwa inang'aa kila kukicha. Na hata vyombo vya habari pia vikawa vinamtaja sana kama mrithi wa urais ambaye atamaliza muda wake madarakani. Na kumbe bwana, kuna watu wakawa wanamfuatilia ili kusudi kumzima kabisa kama kibatari kusudi asiweze kufikia malengo hayo. Kuna siku moja asubuhi sasa aliingia ofisini kwake bila hata kujua kama alikuwa ametegewa bomu. Alipokaa tu kwenye kiti alikutana na hilo bomu. Alikuwa afie pale pale kwenye kiti. Lakini kinga ambayo nilikuwa nimempatia ndio iliyokuwa imemsaidia. Na kwa vile watu wa familia yake walikuwa wanajua kila kitu, wakamchukua na kisha kumleta huku akiwa nusu mfu kabisa. Mara baada ya kuletwa sasa, nikafanya kosa kubwa sana la kufanya kazi kama zoea bila kuangalia uzito wa tatizo. Nilikuwa nadhani tatizo alikuwa ni kubwa sana kutokana na vile ambavyo nilimkinga. Na kumbe watu walikuwa wamehangaika na kutafuta uchawi mpaka Nigeria kusudi wammalize kabisa, mara baada ya waganga wa hapa wote kuchemka. Na kosa nililokuwa nimelifanya ilikuwa ni kumhudumia bila kujikinga mimi. Nilifanikiwa kutegua lile bomu ambalo alikuwa ametupiwa. Na wakati nilikuwa natoka sasa, mimi likaniparamia. Na kwa vile sikuwa sawa likanitingisha sio kitoto. Kutokana na uzito wa bomu lile sasa, na mimi nilivyokuwa nimelidharau, likataka liondoke kabisa na mimi, lakini nikajiweka sawa sawa. Ndipo sasa liliponilaza wiki nzima nikiwa sijitambui kabisa, nikiwa kama nusu mfu. Vijana wangu walishindwa kabisa. Ilibidi afuatwe mganga mwingine kuja kunizindua. Na tangu nilipozinduka hali yangu imekuwa sio nzuri kabisa.
Mwili wangu umekuwa dhaifu mno, lakini namshukuru Mungu hali yangu inaendelea vizuri. Alikuwa anasimulia vile mganga. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri. Inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda.